Usafiri umekatizwa katika barabara kuu ya Wamba kuelekea Maralal huko Samburu baada ya mvua kubwa kusababisha mto Parsilinga kufurika. Madereva na wasafiri walilazimika kukesha kando ya magari walioegesha wakisubiri maji yapungue. Mwanahabari wetu Boniface Barasa alijipata katika hali hiyo, lakini ametuandalia taarifa ifuatayo.
Magari ya uchukuzi ya umma na ya kibinafsi yamepiga kambi katika eneo la Parsilinga kwenye barabara kuu ya Wamba kuelekea Maralal. Safari ilikatizwa kufuatia kufurika kwa mto Parsilinga kutokana na mvua inayoendelea kunyesha.
Sisi ni wakina mama wa kujitafutia, wa kwenda masoko kujitafutia. Na sasa saa hizi mpaka masaa hizi tumekaa barabarani kwa sababu ya maji ambayo imenyesha, mvua imenyesha, Maraga imeteremka sana. Sisi ni wakina mama ambayo tunajitafutia mpaka masaa hii ni saa 4:30 ya usiku, tumekaa hapa kwa masaa 5 kwa hii barabara. Hakuna mtu ambaye anapita.
Nimetoka soko, nimelala hapa. Watoto sijui wako na nani. Mimi ni mtu wa kujitafutia. Watoto wananiangalia na nimelala barabara. Tafadhali viongozi, mtuangalie barabara. Mtuwekee daraja hapa. Tafadhali tukienda masoko at least tuendeni safe. Mvua ikinyesha hatuna amani hapa.
Wasafiri hawa waliopiga kambi hapa pamoja na mifugo wao wakilazimika kuwasha moto ili kukabili kibaridi kikali na mbu usiku kucha.
Kama mnavyoona, tumelazimika kuwakisha moto wa usiku huu kwa sababu tulikuwa tunaendelea na safari. So maji imekuwa nyingi sana, ikatulazimika tuwakishe moto tuweze kuota ndiposa tuendelee na safari.
Hapa tumefika karibu masaa 8 iliyopita. Kuna watu wamelala tena juzi, leo pia kuna shida ya maji. Tunaomba serikali at least weka daraja hii barabara, maanake watu wanaumia sana. Hapa pia kuna madereva wanasema kuna watu wanaenda kwa chini na hawajafika mpaka saa hizi. Iwapo kuna mgonjwa hapa hivi, mtu atakufia barabara tu.
Kulingana na wasafiri, mto huo umekuwa ukitatiza usafiri kila mara. Sasa wanaitaka serikali kujenga daraja ili kuhakikisha usafiri hautatiziki kila panaposhuhudiwa mvua ya mafuriko.
Mimi ni driver wa hii barabara tangu kama 15 years ago, na ile changamoto nimekuwa nazo kwa hii barabara zimekuwa mingi sana. So ningeomba serikali ya Samburu at least tuangalilie hii barabara, kama ni hii laga watuwekee kama ni daraja kubwa mrefu ya maji yamepitia chini, ili hii shida ituondokee, kwa sababu hapa hata magari imeanguka mingi sana, imeishia hapa.
Barabara ya Wamba-Maralal ni barabara mojawapo katika kaunti ya Samburu ambayo usafiri hutatizwa na mafuriko, hali inayohusishwa na miundombinu duni ya barabara hiyo. Hata nasi hatujasazwa tukilazimika kujumuika na jamaa hawa kufukuza kibaridi cha usiku kucha, tukiwa na imani kwamba maji yatapungua na kutuwezesha kuendelea na safari yetu. Ama kweli ndio dhiki ya gharika. Boniface Barasa, Runinga Citizen, eneo la Samburu Mashariki.